Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha siku hii ya usalama na afya mahali pa kazi duniani, taarifa ya Shirika la Kazi Duniani ya mwaka 2023 kuhusu utekelezaji wa mazingira salama na yenye afya ya kazi, tuko wapi sasa, imeangazia hali ya utekelezaji wa mikataba hii ya kimsingi duniani kote. Matokeo yanaonyesha kuwa karibu nusu ya nchi wanachama wa ILO zina sera ya usalama na afya mahala pa kazi, mamlaka inayohusika na usalama wa afya mahala pa kazi. Kwa mfano hapa Tanzania tunao wakala wetu OSHA ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, nasi kama Shirika la Kazi Duniani ambao ni watendaji katika shirika hili tunajivunia kuwepo OSHA na tumekuwa tukishirikiana nao vyema. Napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wakala wa OSHA kwa kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha usalama na afya kazini zinazingatiwa. Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye utendaji mzuri katika sekta ya usalama kwa ukanda wa Afrika Mashariki, kwani sisi Shirika la Kazi Duniani tunasimamia nchi tano katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini tunajivunia kuwepo OSHA na kwa kweli tumekuwa tukishirikiana nao vizuri. Hata hivi karibuni tumeona wenzetu kutoka nchi mbalimbali jirani wakiwemo Kenya kuja Tanzania kujifunza kazi nzuri inayofanyika katika wakala wa OSHA. Niwapongeze sana watendaji wa OSHA pamoja na wafanyakazi wote, lakini pia chini ya uongozi wako ndugu mgeni rasmi, ambapo ndio unasimamia taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejifunza kwamba katika maonyesho haya OSHA huwaleta pamoja waajiri kuonyesha mifumo ya usimamizi wa OSHA inayotumiwa kuwalinda wafanyakazi dhidi ya ajali, magonjwa kazini katika maeneo yao ya kazi. Tunawapongeza washiriki wote waliohudhuria maonyesho haya na wale walioshiriki mafunzo mbalimbali yaliyotolewa kuelekea kilele cha maadhimisho haya.